Mzee Chembele, hapo hapo tukigusia kidogo sana, tukipita hivi karibuni kumekuwa na sekeseke za mahali ya mafuta kupanda juu. Hili na lenyewe pia unaweza ukalizungumziaje swala la mafuta na baadhi ya bidhaa kupanda?
Swala la mafuta hili mimi ndiko juu, yani sina uwezo nalo kwa sababu pengine kuna watu wanafanya mradi. Maana kitokea hapa kuna watu wanafanya mradi. Ndio kuna watu wengine wanangojea tu tukio litokee. Kama baya atapata wabaya wenzake wanashangilia. Wanakaa tu wangojea baya atakuja, likija baya wanashangilia. Likija zuri wanashangilia. Lakini mimi kuhusu swala mafuta bado sijaelewa kwa nini. Tukisema vita sijajua swala la mafuta. Alafu rais angeweka wazi kwa watumishi wake tu Tanzania, jamani, kuwa moja mbili tatu, watu waelimishwe. Kama watu hawajaelimishwa wanalalamika tu, pengine ni sheria kulalamika, pengine hawana shida kulalamika. Tatizo ni kwamba watu hawapewi elimu ya maisha yao ya nchi hii, kwa sababu kama mafuta yana tabu, watuambie mafuta yamekosekana kwa sababu moja mbili. Mimi sijasikia kwamba, sijaelewa kwamba sababu ni nini. Watu wanaosema vita vita wanasema hivyo. Sasa vita inakuwaje? Tumekosa mafuta kwa sababu gani? Sababu ya vita au hakuna mafuta au tumeishiwa mapesa au mimi siwezi kujua. Lakini kama tatizo ni vita ya Marekani na Irani na wapi?
Irani na Israeli Na Israeli.
Sasa sisi hiyo halituhusu. Nimesema halituhusu. Kama linatuhusu atuambie rais, jamani, kuanzia sasa mafuta atupate kuanzia mdomo mpaka siku kadhaa kwa sababu moja mbili tatu. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi wa muda mrefu kidogo nategemea sana viongozi wa nchi wakizungumza na waheshimu na wapenda. Lakini je, kwa nini hawatuweki wazi katika matukio muhimu kama haya? Huyu leo bei ya usafiri, rais hata kama akisema 500, wenye magari hawaridhiki, wanakutoza bei gari kwenye gari yao, shuka shuka. Leo na shughuli zako huwezi kushuka. Leo utamwambia 2000, unatoa 2000, kuna jinsi. Lakini nani ataingia kwenye gari ya abiria kuchunguza huyu atoa 2000? Hakuna. Tunaumia kweli kwenye magari. Kwa hiyo mama angetuambia mafuta, msio na wasiwasi, mafuta yapo, na kama imepungua kiasi kadhaa, kama sio mama basi ana watu wake atawaambia, jamaa, kuna mafuta hivi. Ili swala pengine linakwenda kisiasa. Ili swala pengine linaenda kisiasa. Kama linaenda kisiasa, na kile linapokuja baya, wabaya utalishangilia. Atapata wabaya wenzake. Likija zuri atapata wazuri wenzake. Makundi mawili yapo. Hasa ukiangalia huu mpango huu wa vyama vingi. Vyama vingi visiwepo. Havina maana.
Ndio.
Kwa sababu ninavyofahamu, kama kuna vyama vingi mmevikubali, si mna katiba ya vyama vingi? Hasa katiba ya vyama vingi vipo? Kama havipo, hawa wanaoshiriki kwenye ugombeaji wa vyama vingi kwenye uchaguzi huu wanashiriki kwa mfumo gani? Kwa katiba gani? Ndio maana watu wanakufa, wanakamatwa, wao wanataka sheria wabaya, wanakubali kila kitu ndio wema. Tunaelewa? Ukiingiza sheria, mbona hii inakuwaje? Mbona watu wangehoji? Sasa nyinyi mnasema mgombea. Hawa wanatengeneza mazingira ya kutuharibu hawatuweki sawa. Mimi nafikiri kama ingekuwa kuna utaratibu sahihi wa kiimani, wa kisheria, tungepata wa viongozi sahihi, tungepata watu wenye huruma, tungepata watu wenye mapenzi, tungepata watu wanaojua. Lakini mimi nakaa nafikiria kwamba serikali ikae ibadilishe mfumo wa watu wake, ima watu waelimishe, jamani, tuko hapa na hapa na hapa, taratibu ni hizi ni hizi ni hizi, basi. Vinginevyo watu watagombana kila siku, watalaumiana, watasemana. Nadhani tutakuwa umenielewa.